Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yaliqu bijalalihi wa kibriyai sultanihi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hizbihi ila yawmiddin. Amma ba'd, ma'ashar al-ikhwa wal akhawat, تحية طيبة مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea ndugu Islam na darasa yetu hii ya kuonekana au kutoonekana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama unavyojua sasa hivi tayari tumeingia katika aya ya pili miongoni mwa aya za Qur'ani ambazo kwamba wenye itikadi ya kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala wanazitegemea kama ndio ushahidi wao juu ya itikadi hiyo. Tulianza katika darasa iliyotangulia na aya yenye kusema lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale ambao kwamba wamefanya wema watapata wema wao, yani watapata malipo ya wema wao na ziada, ambapo kwamba wale wenye itikadi kwamba Allah ataonekana wamesema kwamba ziada hii ambayo kwamba imetajwa hapa maana yake ni kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ule wema ni pepo na ziada ni kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama ulivyoona kwamba katika darasa yetu iliyotangulia kwamba jambo hilo au tafsiri hii haiwezekani kwa mujibu wa lugha yenyewe ilivyo hapa. Kwa mujibu wa taratibu za kilugha katika upande wa kibalagha haiwezekani kutoa tafsiri hiyo, kwa sababu hapa hal kadhalika kama vile ambavyo kwamba ipo au ilivyo katika Suratul Qiyama, ndivyo ilivyo katika aya hizi hapa katika Suratul Yunus, kwamba hapa kumetajwa kitu na mukabala wake, na mukabala unatujulisha sisi tafsiri sahihi ya aya ikoje. Hilo tumelizungumzia. Kwa hivyo kudai hapa kwamba maana yake ni kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala ni vile vile kuendelea kuvunja kanuni zote za kilugha ambazo kama zimo katika Qur'ani, ni kuendelea kwenda kinyume na nini, na mfumo mzima wa Qur'ani. Kwa hivyo tafsiri hiyo kiupande wa kilugha haiwezekani, na hii ina maana kwamba hadithi yote ambayo kwamba itakuja ikasema kwamba aya hiyo maana yake ni kumuona Allah, basi hadithi hiyo si sahihi. Lakini wenye itikadi ya kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala si kwamba wao tafsiri hiyo walitoa tu katika vichwa vyao, wao wenyewe walitegemea riwaya ambayo kwamba tulinukuu, ambayo kwamba kaipokea al-Imam Muslim na wengine. Riwaya hiyo tujikumbushe kidogo, inasema kwamba kutoka kwa Sayyidina Suhaib radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba kuhusu kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema kuhusu nini? Kuhusu aya hiyo yenye kusema kwamba watakaofanya wema watapata wema wao na ziada. Mtume kasema nini? Kasema kwamba idha dakhala ahlul jannati aljanna nada munadin inna lakum inda Allahi maw'idan yuridu an yunjizakumuhu, watu wa peponi watakapoingia peponi, basi mwenye kunadi atanadi, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ana ahadi yake aliyekupeni, na leo ahadi hiyo anataka kuitekeleza kwenu. Qalu alam tubayyid wujuhana wa tunajjina minan nar wa tudkhilna aljanna, na watasema kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukutung'arisha nyuso zetu na ukatuokoa na moto?
na ukatuingiza kwenye pepo? Basi hapo Mwenyezi Mungu kama inavyosema hadithi, fayakshifu alhijab fawallahi lam yu'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhar ilayhi. Kwa Mwenyezi Mungu hapo ataondosha pazia baina yake na viumbe wake, waja wake peponi. Basi kwa hakika wallahi subhanahu wallahi hawajapewa kitu ambacho kwamba ni kizuri zaidi, kitu ambacho kwamba anakipenda zaidi kuliko kumtazama yeye Mwenyezi Mungu. Utaona kwamba kwa mujibu wa hadithi hii basi tayari ile aya imeshafasiriwa, kwa sababu Mtume kasema kuhusu aya hii kwamba maana yake ni hii. Kwa hivyo wenye itikadi ya kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala wakasema kwamba hii ina maana kwamba aya hii ina maana kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana siku ya Kiyama. Lakini kama nilivyokuambieni kwamba hadithi kwanza ina vipimo vyake vingi, vipimo vyenye kuhusiana na sanad, yani upokezi, na vipimo vyenye kuhusiana na matn, yani kile kilichopokewa. Kilichopokewa siku zote lazima kiwe kimesalimika katika maana yake. Na hadithi hii kama unavyoona, kwanza ina mgongano na hadithi nyingine. Hadithi hizi zote zinagongana za kuonekana kwa Allah. Nyingine zinashartisha watu watamuona Allah baada ya kuingia peponi, nyingine watamuona Allah siku ya Kiyama, na kuna hadithi wamemuona kabla hapo. Kabla hapo hatujui ni wapi. Je, ni duniani? Je, kwenye makaburi? Hatuwezi kujua. Lakini hii ni miongoni mwa hadithi ilishartisha kwamba watakapoingia peponi, idha dakhala ahlul janna aljanna. Mfahamiane, kwa sababu neno idha linatadhamman maana sharti, ndani yake linakuwa na sharti. Kwa hivyo sharti yapo yao ni wakiingia peponi. Huo ni upande mmoja. Na upande wa pili ni kwamba kama tulivyosema na tukakariri kwamba lugha ya Kiarabu imeonyesha vinginevyo, na hii ina maana hadithi ni mushkil. Lakini zaidi ya hayo ni kwamba hadithi hii wapokezi wake, katika wapokezi wake pia kuna udhaifu. Na darsa hii kidogo ya hadithi itakuwa refu kidogo, na najaribu kufanya iwe fupi fupi, lakini iwe vipande vifupi fupi. Ama kiupande wa sanad, basi inabidi hadithi itazamwe katika mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba hii hadithi ni shadh, kwa sababu ni hadithi ambayo kwamba mpokezi mmoja, tukijalia kwamba ni thika, tukijalia kwa mpokezi kwamba ni thika mwenye kuaminika, amekwenda kinyume na yule na wale ambao kwamba ni awthaq minhu, wale ambao kwamba wenye kuaminika zaidi kushinda yeye, tena idadi kubwa zaidi kushinda yeye, kushinda yeye mmoja. Yeye ni mmoja, huku kuna watu wanne ambao kwamba wamepokea hadithi hii vinginevyo. Mpokezi wa hadithi hii ni Bwana Hammad bin Salama. Hammad bin Salama katika hadithi hii kama unavyoona, yeye kainasibisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kasema kwamba kutoka kwa Thabit al-Bunani, kutoka kwa Abdurrahman bin Abi Layla, kutoka kwa Suhaib sahaba Mtume, kutoka kwa Mtume mwenyewe. Na hilo ni kosa, kwa sababu wapokezi wengine wamepokea hadithi hii wanne kwamba ni maneno ya Ibn Abi Layla, Abdurrahman bin Abi Layla, kwamba yeye ndiye alosema hivyo. Yani hiyo ni tafsiri yake yeye Abdurrahman bin Abi Layla, naye ni mwanafunzi wa masahaba. Kwa hivyo ikiwa tukijalia kwamba Abdurrahman bin Abi Layla anadai kwamba hii ni hadithi ya Mtume, tukijalia, basi ina maana hadithi sanadi yake imekatika, kwa sababu yeye hakusema maneno haya kapokea kwa nani. Na ikiwa ni tafsiri yake, basi hatutompinga tafsiri yake mwenyewe, mwacha fasiri anafahamu, lakini itambidi apate ushahidi, kwa sababu neno ziada ambalo kwamba limetajwa katika aya halina maana ya kuona.
Kwa hivyo ikiwa yeye kalifasiri neno hilo kwa maana ya kuona, inabidi awe na ushahidi yeye sasa. Na taban si ushahidi wa kilugha, kwa sababu kilugha ziada si kuona. Inabidi lazima kuwa na ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba ni sahihi, na hilo halipo. Sasa kidogo tuwasikilize walivyosema wanavyuoni kuhusu haya ndio kuelezeni kwamba Hammad bin Salama kaifanya hadithi hii kwamba ni ya Mtume, ila hali ni maneno ya nani? Abdurrahman bin Abi Laila. Ukisoma katika kitabu cha Al-Bazzar cha hadithi, baada ya kuipokea hadithi hiyo, Al-Bazzar alisema maneno haya, alisema wa hadha alhadith rawahu Sulaiman ibn al-Mughira wa Hammad ibn Zaid wa Ma'mar an Thabit an Abdurrahman bin Abi Layla. Hayo ndio maneno yake. Hadithi hii kaipokea nani? Kaipokea Suleiman bin Mughira wa Hammad bin Zaid na Ma'mar. Wangapi hao? Watatu. Hao ni watatu, na kuna wanne nakuja baadaye. Kutoka kwa Thabit yani al-Bunani, kutoka kwa Abdurrahman bin Abi Layla. Yani hadithi hii ni maneno ya nani? Abdurrahman bin Abi Layla, kwa mujibu wa wapokezi hao watatu, na wanne tutamuona katika sanadi nyingine. Halafu akaendelea Al-Bazzar akasema hivi, waqala Hammad an Thabit an Abdurrahman an Suhaib. Lakini Hammad yeye akasema vinginevyo, akasema kwamba hadithi hii imepokewa kutoka kwa Thabit Bunani, kutoka Abdurrahman, kutoka kwa Suhaib sahaba Mtume, kutoka kwa Mtume mwenyewe. Kwa hivyo Hammad bin Salama kenda kinyume na nani wapokezi wengi zaidi ambao ni thiqati. Yeye kainasibisha na Mtume, wakati wale wamesema hapana, haya ni maneno ya Ibn Abi Layla. Ukisoma katika kitabu cha At-Tirmidhi cha hadithi, baada ya kuinukuu hadithi hiyo, utakuta maneno haya: hadha hadithun inma asnadahu Hammad ibn Salama wa rafa'ahu وروى سليمان بن المغيرة وحماد بن زيد هذا الحديث عن ثابت البناني عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قوله أو قوله. Hadithi hii kwa hakika ameifanya kuwa ni musnad, yani Hammad bin Salama kaifanya kwamba ni musnad marfu, yani kaifanya kwamba ni hadithi iliyopokewa kutoka kwa Mtume. Nani? Hammad bin Salama kafanya hivyo. Lakini Suleiman bin Mughira na Hammad bin Zaid, na taban Hammad bin Zaid ni bora zaidi kushinda Hammad bin Salama. Hammad bin Salama ni dhaifu kwa hakika. Tutaona maneno ya watu baadaye wengine kwa walivyosema, uchambuzi wao insha Allah tabaraka taala. Kwa hivyo anasema kwamba na ameipokea nani? Suleiman ibn al-Mughira na Hammad bin Zaid hadithi hii kutoka kwa nani? Kutoka kwa Thabit al-Bunani, kutoka kwa Abdurrahman bin Abi Layla, qaula, kwamba hii ni kauli yake. Kauli ya nani? Kauli ya Abdurrahman bin Abi Layla, si ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo ni maneno ya nani? At-Tirmidhi. Ukisoma katika kitabu cha Tuhfat al-Ahwadhi cha Al-Mubarakfuri na halikadhalika katika Sharh Muslim ya al-Imam An-Nawawi utakuta maneno haya: قال أبو عيسى الترمذي وأبو مسعود الدمشقي وغيرهما لم يروه هكذا مرفوعا عن ثابت غير حماد بن سلمة. Hadithi hii hakuipokea, anasema kasema Abu Isa Tirmidhi pamoja na Abu Mas'ud Dimashqi na wengine wamesema vile vile kwamba hadithi hii hakuipokea yoyote katika hali kama hii, hali ya kuwa ni marfu, yani hali ya kuwa ni hadithi ya Mtume sallam, hakuna aliyopokea isipokuwa Hammad bin Salama.
Warawahu Suleiman ibn al-Mughira wa Hammad ibn Zaid wa Hammad ibn Waqid an Thabit an Ibn Abi Layla min qawli, kwamba hadithi hii amepokea nani? Hammad bin Salama, Hammad samani Suleiman bin al-Mughira na Hammad bin Zaid wa Hammad bin Waqid. Hapa tumepata mtu wanne, Hammad bin Waqid wanne. Ingawa Hammad bin Waqid kumbukumbu yangu si mtu barabara sana katika pokezi, lakini si mushkila madamu kashirikiana na pokezi madhubuti. Kwa hivyo wangapi watu wanne? Hammad, Suleiman bin Mughira, Hammad bin Zaid, Hammad bin Waqid na Ma'mar wamepokea hadithi hii kwamba ni maneno ya Abdurrahman bin Abi Layla. Fahamiana eh? Kwa hivyo kwa mujibu wa kanuni za hadithi, hadithi hii haikuthibiti kwa sababu ni thiqa. Tukijalia huyo Hammad bin Zaid aliyesema maneno hayo kwamba ni thiqa, ni thiqa khalafa al-awthaq, jambo la kwanza. Halafu amekhalif nani? Al-adad al-akbar min ar-ruwat, kenda kinyume na watu ambao kwamba ni bora zaidi kushinda yeye, wenye kuaminika zaidi kushinda yeye, na idadi kubwa zaidi. Kwa hivyo hadithi yake inakuwa ni shadh, hadithi dhaifu. Hapa ndio utaona kwamba watu katika masala haya hawakwenda kwa mujibu wa manhaj, kwa mujibu wa methodology ya hadithi inayotakiwa. Lakini hadithi hii haikuthibiti na inakutosha wewe kuona kwamba ni kinyume na lugha ya Kiarabu. Hiyo ni point moja, na tutaona huko mbele tutanukuu maneno mengi Al-Albani na kujigonga kwake kama kawaida. Manake huku hadithi upande mmoja itakuja atatumia kanuni hii kuidhoofisha, atakwenda kule kanuni ile ile ataikubali na kanuni iko pale pale, mambo kama yale ndio kawaida yake. Kwa hivyo hadithi hii ya kuonekana kwa Mungu anaitaka yeye, sababu ndio itikadi yake, atakwambia sahihi. Lakini kuna hadithi nyingine kazipokea kwa sababu hizi hizi kama hizi ambazo kwamba zimetajwa hapa kuhusu Hammad bin Salama, kwamba ana auhamu nyingi, anakosea sana, kwamba kaenda kinyume na idadi kubwa, na huko kati hivi hivi hadithi kazidhoofisha, hii kaisahihisha, anaona kwamba ni sahihi kwa sababu itikadi yake. Kwa hivyo hawakwenda. Ndio nazungumzia mara nyingi masala ya amana, amana ilmia, kwamba haipo. Kwa hivyo huo ni upande mmoja ambao kwamba unahusiana na sanadi. Sasa tumebakiwa na huyu bwana Hammad bin Salama wenyewe kwanza tumtazame, ambaye kwamba ndio mpokezi wa hadithi hii. Je, yeye mwenyewe kwanza ni sahihi mtu huyu? Maanake hayo nilokutajieni kwamba tukijalia kwamba yeye ni mpokezi sahihi, basi inakuwa hadithi hii pia inataka iachwe kwa sababu kaenda kinyume na wapokezi wengi zaidi ambao kwamba ni sahihi vile vile. Fama baluka kwamba huyu mpokezi Hammad bin Salama si sahihi hasa, aslan yeye mwenyewe ni dhaifu. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo darsa zinazofuata insha Allah tabaraka taala tutakuwa tunazungumzia kidogo kuhusu bwana Hammad bin Salama ambaye kwamba ni mpokezi wa hadithi hii. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.